Taifa la Mungu ndilo taifa teule, ndilo taifa Mungu amelichagua, ndilo taifa Mungu ameliokoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu. Haleluya! Hivyo hivyo na maisha yako, wakati Mungu amekuokoa, amekutoa mahali ambapo hungeweza kujitoa na akakuweka kwenye neema hii. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni neema. Ukiwa katika nyumba ya Bwana ni neema ya kipekee Mungu amekujalia. Kuna watu ambao wanaweza kuona kwamba kana kwamba maisha mazuri, lakini hawajapata neema ya kufurahia kukaa katika uwepo wa Mungu ama kukaa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wakawa kweli kwa kweli wamebarikiwa, lakini kulikuwa na tatizo ambalo walikuwa wanapitia. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lao lilikuwa ikifika wakati wowote wa mavuno, wakati wowote wa kuvuna kwao, wakati wowote wa baraka yao, maandiko yanasema kulikuwa kunatokea tetemeko na tufani mpaka Yordani inajaa, mpaka kingo zake zinajaa. Hawawezi fanikiwa, hawawezi furahia baraka zao.
Amen.
Kila kipindi cha baraka ndio kilikuwa kunainuka vita. Leo nataka nitangaze katika jina la Yesu, baraka zako utazifurahia katika jina la Yesu. Haleluya! Kila wakati wa kipindi cha baraka yao ndio kulikuwa kunainuka miinuko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jambo moja napenda Joshua. Joshua alitaka kujua kwa nini tunapitia mambo haya. Unajua kuna wakati tunapitia changamoto, lakini hatutaki kujiuliza na kujua kwa nini tunapitia changamoto za namna hii. Tunafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Nelson, umeingia. Tuendelee baba. Tuanzie 8 na kuendelea. Na tukimaliza ibada unione nikuombee maombi special Bwana. Hayaruhusu. Tuendelee mzee.
Nawe uamuru hao makuhani walichukua sanduku la agano, ukawaambie kwa maji ya Yordani, simameni katika Yordani. 9. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njoni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa.
Hebu ngoja kwa ajili ya wakati wetu turuke mpaka 15. Basi hao walichukuao hilo sanduku.
Basi hao waliolichukua hilo sanduku
Nataka sote tuvuke hiyo Joshua 3:15, wacha some. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofikiria Yordani, na nyayo za makuhani walichukuao sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingo, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa nini? Wakati wote wa nini? Wa mavuno. Sasa tusimamie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Joshua kuchukua nafasi, maandiko yanasema Joshua alichukua siku 3 kabla ya kuvuka. Sijui kuna wakati ambao unaweza kuona kama vitu haviendi vile vinakwenda, badala ya kusukumana navyo unahitaji mwongozo, unahitaji upate direction, unahitaji upate mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Napenda kitabu ile Hosea anasema kwamba ndipo tukamwomba Mungu atupatie njia iliyonyooka kwa ajili yetu na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kabla ya kuvuka wakakaa siku 3. Joshua akamwambia, kabla tujavuka, hebu tuketini hapa siku 3. Tunataka tujue kile kilicho mbele yetu tunaweza kabiliana nacho kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema baada ya siku ya 3 Mungu akatumana ujumbe, akamwambia Joshua, fanya hivi, wakati wowote mtakapovuka katika Yordani, kuna kingo, kuna mafuriko yasiyo ya kawaida, lakini tatizo ambalo limekuwa likifanya mnakumbana na yale mafuriko, mnaniacha nyuma, mnatangulia mbele.
Haleluya! Yatasimama yakiinuka, yakiinuka yakawa nguzo mbali sana na Adamu, mjue ule ulio karibu na Sheleti, na maji yale yaliyoteremka bahari ya Arabu, yani bahari ya chumvi, yatatindika kabisa, watu wakavuka kabla kukabili Yeriko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yorodani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yorodani. Bwana Yesu asifiwe. Yorodani ilikuwa inafurika, lakini tatizo lilikuwa ambalo linasababisha ni kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo kanisa hata la leo, watu kwa nini wanapigana vita ambavyo hawawezi wakajitoa? Ni kwamba chochote watu wanachofanya, kwanza hawako tayari kumhusisha Mungu, kwanza wanapigana wao wenyewe, lakini wakati wakienda mambo ya kikama, ndio anauliza Bwana uko wapi? Sasa anageuka anauliza Bwana uko wapi? Bwana anamwambia niko hapa, nimesimama, ninangojea uniite ndipo nitakuja, ninangojea unipatie ruhusa ndipo nitakuja, na kama hujanipa ruhusa sitafika. Kwa hivyo nipatie ruhusa nikupiganie. Wakati ulipofika, Joshua akajua sisi tumekuwa tukiteseka kwa hii Jorodani, maana hakuna wakati tumepatia Mungu nafasi. Kila wakati ni sisi tunafika, na tukifika Jorodani inafurika. Badala ya kuenjoy baraka zetu tumeanza kuuliza, badala ya kufurahia baraka zetu tumeanza kusukumwa na maji. Biashara zetu zimepigwa na mafuriko, kazi zetu zimepigwa na mafuriko, watoto wetu wamepigwa na mafuriko. Lakini Joshua akasema ya baada ya siku ya tatu kukaa ndani ya maombi, Bwana akampatia suluhisho, akamwambia Joshua, kunahitajika sasa nikavuke nikatangulie mbele. Inua wapakwa mafuta, inua wakuhani, wale makuhani wakikanyaga ile maji na wamebeba sanduku la agano, maji yatawatii, kwa maana nitakuwa pamoja na hao wapakwa mafuta, na maji yakiwatii nyinyi mutapita salama. Haleluya! Pigie Bwana makofi mazuri, sema naenda kuvuka Jorodani. Sema naenda kuvuka Jorodani. Sema naenda kuvuka Jorodani. Sema haijalishi Jorodani yangu imekuwa ikifurika, lakini leo ninapata ufunuo ya kwamba Jorodani naweza nikaisimamisha. Pigie Bwana makofi mazuri. Chapia Bwana makofi yenye afya. Bwana asifiwe. Joshua wakakaa siku ya tatu. Sikia, Joshua anaambia wana wa Israeli, sasa sikieni. Makuhani, sikia vile Mungu anasema, makuhani watalichukua hilo sanduku na watakwenda, watakanyaga, wakikanyaga tu kingo zenyewe zitaondoka. Na kuanzia leo, mstari wa 7 anasema, na kuanzia leo Joshua nitaanza kukutukuza.
Kuanzia leo nitaanza kukuheshimu. Kuanzia leo nitaanza kukupigania, kwa maana umepata ufunuo wa kutembea na mimi. Haleluya! Wakati unapata ufunuo wa kutembea na Bwana, ndipo kuanzia hapo Bwana anaanza kukuinua, Bwana anaanza kukutangaza, Bwana anaanza kukujulisha, Bwana anaanza kukuintroduce kwa wale wanaopakana na wewe. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Soma 6 na 7, sikia vile inasema. 6 na 7, sikia. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Yoshua akamwambia makuhani akisema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Na siku zote watu walikuwa wanatangulia mbele, Mungu anaacha nyuma. Na walipokuwa wanatangulia, Mungu anaacha nyuma, walikutana na vita, hawezi pigana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba nitakwenda mbele
yako, nitatangaza njia yako, nitaondoa vilima, nitaparuza palipoinuka, nitakutangulia, nitavunja milango ya shaba, nitavunja milango ya chuma.
Wa 6, maandiko yanasema Joshua akamwambia makuhani, mtalibeba sanduku, watu hawatatangulia, nyinyi ndio mtatangulia, watu watawafuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ule ule mstari wa 6, sikia, nataka uelewe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Yoshua akamwambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakalinua sanduku la agano wakatangulia mbele za watu. Sikia sana mstari wa maana sana. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele za Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Unaona? Hivi leo nitaanza kukutukuza.
Kuna watu Mungu anataka kuwainua. Kuna watu Mungu anataka akawatukuze mbele ya maadui yao. Maadui amejiinua kinyume cha maisha yako, lakini nataka nikwambie, wakati wa adui kujiinua kwenye maisha yako unaenda fika mwisho, na Bwana ataanza kukutukuza. Haleluya!
Sema sitajitukuza, lakini Bwana atanitukuza mbele ya maadui. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe atakutukuza mbele ya maadui. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu atakutukuza mbele ya changamoto unazopitia. Kuna vitu kwenye maisha yako vimekuwa haviendi wala yani vimesimama.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unafikiria pengine atakubadilisha kanisa ndio inakusaidia, si dawa. Mpaka ujue kutembea na Bwana,
Mpaka ujue kumpa Bwana nafasi yake, mpaka ujue kumpa Bwana nafasi yake. Oh, haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unafikiria pengine kubadilisha direction ambayo unatumia akili yako ndio msaada. Hapana. Kumbe Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Upate kujua ukimpa nafasi. Mungu wetu si kama shetani. Shetani anaingia mahali hajakaribishwa, lakini Mungu wetu anangoja, anasema tu niite, niite. Haleluya! Aingia. Yesu anasema tazama, mimi na Baba yangu tuko mlangoni tunabisha. Mtu akisikia akifungua, tutaingia, tutakaa kwake, tutafanya makao. Hawaji wakaingia. Shetani ndio yule anaulizwa, we shetani unatoka? Ah, nimetoka kuzurura zurura huku na huku na humo na humo, nikaona fellowship nikaingia. Hata hajakaribishwa. Akakaa pale. Mpaka Mungu anamuuliza, umenionea mtumishi wangu Ayubu? Maana umemprotect pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Joshua alipogundua tatizo, ni kwa sababu siku zote Jorodani imekuwa ikiharibu biashara zetu. Jorodani imekuwa ikiharibu kazi zetu. Jorodani mafuriko. Yaani naongea Jorodani kwenye maisha yako kuna changamoto unazopitia, hizo ndio Jorodani yako. Kila wakati ambao unasema mambo yangu yameiva, wakati unasema mambo yangu sasa yanaonekana yananyooka, kuna kitu kanatokea
Kana kupiga mpaka kanaomaliza maombi yangu, wacha nisarende kidogo,
alafu nitaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu hakuna kusarenda. Ambia mtu usisarenda. Haleluya. No. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwenda mbele. Haleluya.
Sitasarenda, kwa maana kama Joshua angesarenda, angebaki, wangekuwa wanaendelea wakivuka, wanapigwa, wanarudi nyuma, wanavuka, wanapigwa, wanarudi nyuma. Lakini Joshua akasema no, enough is enough. Tunataka tujue kitu gani kimesimama mbele yetu. Alipoketi Bwana akamnenea, akamwambia Joshua, hii vita unapigana utashinda. Hii vita chukua makuhani walibebe sanduku la agano, wakatangulia mbele ya watu, watu waje nyuma. Siku zote watu wamekuwa mbele, sanduku limekuwa nyuma, lakini leo sanduku likae mbele.
Sanduku likae wapi? Mweke Mungu mbele Bwana. Chochote unachoanzisha ni mradi, weka Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema mimi nataka ni surprise God, nijenge nimalize ndio nimshtue kumshtua. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaweka msingi unamwita kwanza.
Baba, tunaweka msingi wa kwanza.
Bwana asifiwe. Katika maisha yetu tumemweka Mungu, yeye ni wa kumwita baadaye. Tena sisi tumemtambua kama Mungu ni wakati wa matatizo. Hatujui wakati wa furaha tunastahili kukaa naye na tukaenjoy naye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa matatizo ndio Baba, sasa unaona kile tunakipitia Baba. Sasa Baba njoo, njoo Baba upigane na wachawi. Njoo Baba upigane na waganga. Sasa wewe ni wa kumwita kupigana na wachawi na waganga. Hutaki blessings zake. Sema nahitaji baraka za Bwana. Nahitaji mkono wa Bwana. Nahitaji nguvu ya Bwana. Nahitaji kutiwa. Maandiko yananiambia wakati mtumishi wa Mungu Bwana Yesu asifiwe, Daudi alipotoka akaenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokwenda vitani, vitani akapata ushindi, lakini kurudi maadui kumbe wamevamia, Alshababu wamevamia mji wake. Wakachoma nyumba zote, wakabeba mifugo, wakabeba wake zake na watu wake na watoto, wakabebwa wote, kijiji kizima. Maandiko yanasema walipofika waliona tu ni mioshi, hakuna mtu hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akalia sana mpaka akakosa nguvu za kulia. Lakini mwisho akauliza, Bwana, unaniruhusu niwafuatilie? Bwana Yesu asifiwe. Sikia Mungu anamjibu, nenda, maana sasa nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya mambo yameharibika, sasa ndo anataka direction ya Bwana. Ndio Bwana anamwambia, kwa sababu umeuliza, nenda na utashinda, si kwa uwezo wako, kwa sababu nitakuwa pamoja na wewe. Na maandiko anasema alipokwenda akapigana vita akashinda na akarudisha kila kitu kilichochukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wacha niwaambie, ni vizuri katika kila nafasi kuanza na Bwana. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri katika kila nafasi, kila nafasi, sijui nafasi gani wewe ndio unajua. Kila nafasi kazini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata promotion yako, yaani ukipata tu hata kama ka promotion pale kazini, kuja na wajua kwanza na Bwana si kusema tu nampenda Bwana. Hallelujah. I love Jesus. Oh, he's my personal savior. Sio hiyo. Ni kuleta, Bwana Yesu asifiwe, sadaka ya kugusa moyo wa Mungu. Ni kuwasilisha. Sadaka inaandamana na moyo wa mtu. Unasikia? Sema sadaka inaandamana na moyo wa mtu. Si mdomo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikia siku moja mtu mwingine sasa akisema maneno tam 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 tam. Bwana Yesu asifiwe. Sio hiyo. Sadaka inaandamana na moyo wa mtu. Bwana nakushukuru kwa nafasi. Kila nafasi, hebu nisikize. Kila nafasi unaopata, hata hiyo promotion unapopata, unapandishwa cheo ya kukabiliana na nguvu zilizo juu ya hiyo nafasi. Tuko pamoja? Wacha nitoe mfano wa rais. Ukiwa wewe ni mwalimu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapepo ambayo unapigana nayo wa kiwango chako cha ualimu. Ukitoka hapo upandishwe kuwa mwalimu mkuu, kuna daraja nyingine la mapepo ambayo yanakabiliana na kiwango chako. Kila kiwango kina vita vyake. Lakini kama utakuwa na ufunuo kwa kila kiwango unachokwenda, haleluya, unajua sasa nimeingia kwenye kiwango chingine na hichi kiwango, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hichi kiwango lazima sasa nisonge pamoja na Bwana. Tuko pamoja? Ili Mungu anipiganie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia historia ya jamaa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengine tunapoyaona yanatusaidia kutufundisha sisi watu wa kiroho. Huyu jamaa alikuwa ni mkubwa wa polisi, ni OCS. Yeye ndo anasimamia hiyo police station.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukatokea ripoti ya kwamba kuna mtu jamaa tu amelewa kwake huko nyumbani, anaishi kwa nyumba ya ghorofa, alafu ako na mtoto wake wa miezi 6, mke wake amejifungua mtoto bado ni wa miezi 6. Jamaa akachukua ule mtoto akataka kuenda naye pale ajitupe akufe na ule mtoto. Mama akapiga kelele, majirani wakaja wakamsihi yule jamaa, wakamsihi, na mwisho kuna watu walitokezwa wakawa na nguvu wakamshika na wakampokonya ule mtoto. Mtoto watu wa miezi 6 akarejeshwa. Jamaa akashikwa akapelekwa polisi. Amepelekwa polisi ilikuwa kama saa 6 za usiku hivi inaenda saa 7. Wakiwa pale alikuwa na shida nyingi. Baadaye wakampigia OCS simu. OCS alikuwa hata yuko kwa kantini tu anakula vitu zake. Baadaye akaja pale, Bwana Yesu asifiwe. Akauliza kuna shida gani? Akaelezewa huyu mtu alitaka kujiua na alitaka kuua na mtoto wa miezi 6. OCS akasema basi mwekeni ndani. Wakati yule mtu aliyekuwa ndani, OCS akamaliza akaondoka. Alipoondoka kule ndani, yule mtu alipowekwa, wafungwa wenzake wale ambao wameshikwa na yeye ni kama walimtambua, wakaamua kumpiga mpaka wakamuua kule ndani. Hata anasema hajafurahia sana matunda ya polisi, ilikuwa tu amefanya kazi kwa kipindi kifupi. Bwana Yesu asifiwe. Tayari yule mtu alipouawa, OCS ndo anaulizwa maswali. Wale watu wote wakamgeuka OCS wakasema OCS ndo alimuua. Mwisho OCS ameshikwa akapelekwa kotini, kotini amefungwa maisha, ako ndani maisha. OCS anasema ako na bibi na watoto wake 6. Sasa maisha yake hata ajiuliza Mungu ni nini, lakini nimekosea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule ndani Mungu akamtembelea na roho ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema tu na mimi siku moja hata kama nilifungwa maisha, maana kufungwa maisha kama kufungwa kunyongwa. Lakini anasema na mimi siku moja Mungu atanitengenezea njia nikutane tena na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema nikiwa hapa ndani kweli nimepitia vitu vingi na nikajifundisha. Na mimi sasa hata leo nikitoka naweza kuwa mtu mzuri sana na ninaweza fundisha watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuna nafasi unaweza kuiona mtu amepata kawa na power, lakini kama katika nafasi zetu hatutahusisha Mungu, badala ya kupitia kwenye furaha tunaweza pita kwenye majanga. Sijui kama mnanipata na Mungu. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio mambo unasikia kila wakati wa mavuno, Jorodani ilikuwa inafanya nini? Inafurika mpaka kingo zake. Hawaenjoy baraka zao, hawakufurahia neema waliopewa, maana kulikuwa na shida. Na hivyo ndivyo kwenye maisha yetu tupate kujua kwa kila nafasi Mungu anatupatia tumuhusishe Jehova. Tumwambie Bwana, tunahitaji sanduku la agano. Sanduku la agano la Bwana likatangulie. Bwana tangulia kwenye maisha yetu. Bwana tangulia kwenye kazi zetu. Bwana tangulia kwenye jamii zetu. Bwana tangulia kwenye familia zetu. Haleluya. Bwana tangulia kwenye biashara. Bwana tangulia kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kila nafasi iko na upinzani. Haleluya. Ndiposa Sunday nilikuwa naambia kuna vitu vingine vikianza, tafuta hata pastor mweleze peke yake na viishe, usianze kuvitangaza tangaza. Haleluya. Oh, nafunga harusi, nafunga harusi, nafunga harusi, mwingine unaita. Wanasema hata kama washafunga hawataka. Yaani unakuta kuna vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuhusishe Mungu kwanza. Kwa kila nafasi ambia Mungu ingia kati. Katika kila nafasi jifundishe kila. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe ni mcha Mungu utaelewa kile ninakiongea. Utaelewa pastor yuko tu kwa mambo ya sadaka, yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia vile tunavyoweza kujiunganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kujiunganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya ibada, kimaliza fanya kuchochea madhabahu yako. Nilikwambia hakuna madhabahu inachochewa bila sadaka. Iwe ni ya kichawi, iwe ni ya kiuganga, ni ya kishirikina, iwe ni takatifu. Vyote hivyo ni kazi za kilimwengu wa roho. Hebu nisomee pale kitabu cha nisomee pale Tunaanza 3. Inasema hivi. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja nataka tuanze kusoma. Nasoma basi. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Unaona? Ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Sikia. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Unasikia? Maana tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita za mwilini. Sijui kama unanielewa. Tunaenda kimwili, lakini kama umeokoka hatufanyi vita za mwili. Vita zetu ni za kiroho, na vita za kiroho lazima zipiganwe kiroho, si ndio? Dada Elizabeth nisomea 3. Maana ingawa tunaenenda,
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi vita kwa jinsi ya
Sikia, kuna vita. Ambia neighbor kuna vita. Mwambie jirani tena kuna vita. Kwani wewe unafikiria Waefeso nakwambia basi vaeni silaha zote ili muweze kupinga. Ni kupinga nini? Nguvu za giza. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita vya kimwili, hatupigani kimwili, hatunoi mapanga, hatuendi kubeba mawe tupigane na watu ngumi. Vita vyetu ni vya kiroho. Na vita vya kiroho vinapiganwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Na wakati wote unasikia ulimwengu ni wa kiroho, lazima kuna madhabahu. Na madhabahu yako ukinyamazisha, kama utoaji sadaka kwa hiyo madhabahu, hauitolei sadaka, inanyamaza. Ambia mtu madhabahu kama uitolei sadaka inanyamaza. Haiwezi fungua kinywa kukutetea. Hebu eleza mtu aelewe. Madhabahu kama uitolee sadaka, wachawi wanatoa sadaka, waganga wanatoa sadaka, wewe utoe sadaka, hiyo madhabahu imenyamaza, imekufa, haiwezi kukutetea mpaka uizindue. Uizindue. Kuzinduliwa ni kitu kilikuwa kinafanya kazi kikafa, sasa ukikizindua yani unakiamsha tena, si ndio hiyo? Ama sio kuzindua hiyo? Jamani, si ni kuzindua hiyo? Kitu kilikuwa kinafanya kazi alafu kikafa. Sasa unakizindua tena ndio kianze. Yaani hiyo kama ile generator ishazima. Sasa huwezi tena ikakusaidia maana imezima. Sasa mpaka lazima uchunguze kwa nini imezima. Ah, oil imeisha. Kwa nini imezima? Petroli imeisha. Kwa nini imezima? Sasa ukiweka oil uweke petroli, ukipiga inaanza tena ti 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 kukusanya.
Hiyo ndio maana inaambiwa ingawa tunaenenda katika mwili, ingawa tuko katika mwili, lakini vita si za mwili. Vita vyetu havihitaji bunduki, havihitaji mapanga, havihitaji marungu, vinahitaji grace of God juu ya maisha yetu. Haleluya! Vinahitaji neema ya Bwana.
Ambia mtu vita vinahitaji neema. Mungu akuongezee neema ya kupigana vita. Yaani Mungu, kwa maneno mengine, vita vyako ni Mungu akupiganie, si wewe. Tuko pamoja? Sema kuanzia leo, Bwana nipiganie vita vyangu. Nipatie ufahamu wa kuelewa jinsi ya kupigana. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Uzindui madhabahu yako. Kila wakati unafikiri ukipeleka sadaka ni pastor zitakula. Sasa amewekwa pale kwa madhabahu kama kuhani, wewe zindua madhabahu. Kila mtu anayetoa sadaka anaizindua madhabahu yake. Asiyetoa sadaka ananyamazisha. Siku moja, hebu angalia vitani, kukawa na vita mpaka maadui wakafikia Daudi. Wana Israeli wakapata akili, wakasema hatutaenda vitani na Daudi. Maana Daudi ndio ameshikilia taa ya Mungu. Akienda kiwawa taa ya Mungu itazimika. Sasa tufanyeni hivi. Tutaiacha taa ya Mungu ikiwaka, sisi twende vitani.
Na maandiko yanasema walipokwenda walishinda.
Kuna wakati lazima utambue wapi ambao msaada wetu unatoka, na ndiposa Biblia inasema wakati vita za kiroho zilipigana, mtumishi wa Mungu anaitwa Musa alikaa juu ya kilima, Joshua upande huu na kuhani alikaa upande huu.
Anaitwa nani kuhani mwenyewe? Eh? Mbona mnaongea kama Harun? Harun na nani? Na Joshua. Kuja ni hapa wawili. Chap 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 chap. Chap chap. Kuja wewe watatu. Simama pale. Haya, simama hapa. Ndugu, kuja hapa, wewe ndio mrefu kaa. Haya. Fanya hivi mkono wako baba. Shikilia hii mikono. Hapa. Shikilia hivi. Zote na mkono mbili, si mkono mmoja. Ngoja nikuonyeshe maagizo. Shikilia hivi. Na wewe pia fanya hivi. Ushaona? Sasa Musa ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Israeli ishinde inategemea hii mikono, hawa wanainua ama hawainui. Na maandiko yanasema hao jamaa, mikono ya Musa nayo ilikuwa ni kibonge kama aliyebeba mawe. Basi ilikuwa mizito mpaka inaanza kushuka. Na maandiko yanasema ikishuka Israeli anafanya nini?
Maana vita ni vya kiroho, vinategemea vile Musa ameinuliwa. Musa asipoinuliwa tutapigwa. Lazima Musa mikono yake tuhakikishe iko thabiti.
Jamaa walipoona wanachoka, wakawa wanapigwa Israeli, wakapata ufahamu, wakaweka mikono, wakaleta mawe, wakapanga mawe mpaka hapa, na wakachukua jiwe lingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambia Musa, fanya hivi, usisimame, sogea mbele jamani. Nataka kuonyesha vitu reality hapa. Sit down sasa Musa. Akamwambia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akachukua mawe wakapanga ili mikono iwe
thabiti. Na mikono ilipokuwa thabiti, maandiko yanasema Joshua akapigana vita na wakashinda. Haleluya! Kushinda si kwa sababu Joshua alikuwa mtu wa vita, no.
Kushinda si kwa sababu Joshua alikuwa mtu wa hatu wa mazoezi, hata amekwenda gym ndo anashinda. Ilitegemea mikono ya Musa inakaa vipi. Hiyo ndio inaitwa vita nini? Ah, ni kama mnielewi.
Haleluya! Hiyo ndio inaitwa vita ya nini?
Vita vya kiroho. Mtu kwa hivyo mtu alikuwa anapigana vita ni nani? Ni Musa. Maana mikono yake ingechoka ikawa hivi, Israeli wangepigwa. Lakini walipoinua ikawa, maandiko yanasema mikono ilipothibitika,
Israeli walishinda.
Ndiposa asante. Ndiposa nasema ya kwamba wanasema kwamba ijapokuwa tunaenenda, hiyo nairejelea tena 10:3, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hakuna vita kwa jinsi ya mwili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa sometimes hata kama nakufundisha, kwanza nikitaja eneo la sadaka, ni mpango wa pesa kuchomolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa mtu ambaye unaelewa vita ya kiroho, utajua hakuna madhabahu inaweza nitetea kama imenyamaza.
Lazima madhabahu nichoche, lazima taa ya madhabahu iwake, lazima nijiconnect na madhabahu, lazima nijiconnect na madhabahu. Ndio wale wengine walio na madhabahu yao kinyume changu.
Maandiko yanasema ni taifa gani lililo na Mungu aliye karibu kama Mungu wetu? Hakuna taifa lililo karibu na Mungu wao kama Mungu wetu. Tumuitapo huitika,
tunapomgusa anaitika.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 aliponywa kiroho. Alisema kwa moyo wake, sitaje, nitaligusa tu pindo. Na aligusa pindo ya vazi. Na Yesu akasema nguvu imenitoka. Nani? Petro anamwambia watu, na ni kweli watu walikuwa na mgaragara wanamsukuma, lakini hawakugusa. Haleluya. By faith. Lakini yule mama akatumia imani, kagusa. Mama akatoka akitetemeka, maana akijua msiba wake. Yesu akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya. Na mama akatoka na furaha, amefunguliwa, ameteseka miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Vita vya kiroho ni vita ambavyo, Bwana Yesu asifiwe. Vita vya kiroho vinahitaji, sorry, samahani, simameni tu.